Mada yetu ya kwanza kwa leo ni kuhusu insecurity, especially in the northern part of Kenya. Tumekuwa tukisikia, umeona in the news, you've read about it maybe in the papers, Merille warriors wanakuja wana fight, wana invade Kenyan territory, wanaua Turkanas, and this has been going on for very long. My first question is, are you in support of the government calling for disarmament in the pastoralist communities?
Polisi ama serikali wakichukua hizo silaha, wale watu wenyewe hawawezi jilinda na polisi hawaendi pale kuwalinda. So mi naweza sema hawa watu wabaki na bunduki zao na hizo vitu zote wanatumia, wabaki hapo wajisaidie wenyewe, juu serikali haingilii pale iwasaidie.
Mimi na support wakae na hizo silaha kwa sababu mimi mwenyewe nishaikuwa kule pande ya Garissa, mahali ulikuwa unapata hata askari walikuwa wanashindwa hata kupigana nao watu, kwa sababu watu walikuwa na silaha kali hata kuliko polisi. Kwa hivyo hata tuseme hao watu wakikaa na hiyo bunduki afadhali.
Si afadhali wabaki na silaha, kwa sababu kuna vile mimi na tunaweza kosana na tuvurumishana kwa hivyo na silaha. Ushakuta kwa hivyo ni jukumu la serikali yenyewe kuwalinda wananchi, sio tu wananchi wabaki na mabunduki hivi.
Kwa nini basi serikali haiprovide the Kenyans up in the northern part security enough?
The Kenyan government is more interested in themselves than the citizens. So why should they protect the citizens when they are comfortable? They really don't care about us.
Government ya Kenya wamekuwa na bagua sana. Mahali kuko resourceful, wanaenda wanapeana security huko. So huko wanasema hakuna kitu inatoka huko, so hawana shida ya watu washindilie wanalinda hao watu.
Wanatafuta mafuta sahi huko. If they discover it, then there'll be security there.
So in your opinion, unaona ya kwamba hawa wa protect kwa sababu hakuna, there's nothing they're getting out of it.
There is nothing they, yeah.
I guess labda ni vile uko pesa. Kama huna huwezi own.
Wanatakikana wakae na zile bunduki, kwa sababu unapata wale wazee kila mtu ako na bunduki, hata wakikosana huoni mtu akikimbilia bunduki ati apige mwenzake. Ile bunduki anajua iko pale ya kupigana na adui, lakini si ati mkikosana na bibi ati unampiga ati risasi kama tuseme kama hapa Nairobi, watu wa Nairobi hawana discipline.
Do you think they can use it for cattle rustling as well?
Wanaweza itumia kwa cattle rustling, lakini sasa ile kitu inaweza fanya watumie, okay, ng'ombe zangu zimeibiwa na ndio ilikuwa tegemeo langu, bwana na mimi sishike ile bunduki na mimi niende nikaibe. Kwa hivyo hiyo si ile sio kuiba, ni ile mali yako unarudisha kwako.
Some of those countries who we have conflicts with, they have problems in their own countries. They fight within their own country. So in the end, they have to look for something to eat also. So in the end, they come to get something from our country also. Where
Labda hao watu wa Ethiopia kuna wataka kuja maybe ku own part of Kenya sababu kuna and there's peace kuliko kwao.
They have a group of something liberation, so Amhara liberation. So you see, even the government itself of Ethiopia does not control that part. So it's like a rebellious region. So it's like the other side, serikali imeshinda kwa manage, and on our side a bit, sorry to say, but our government is also a bit relaxed.
Okay, tutaendelea na hii mada very shortly. For now, wacha tu watch a small insert we've prepared ikiwa na maelezo zaidi.
Disarmament is, of course, a noble idea, but the approach by the Kenya government has actually been totally wrong, because it's fraught with gross violations of those pastoralist rights. Because essentially a sensible, systematic disarmament approach should be approached, I mean, should be adopted, which of course must address the most underpinning issue, which is security. Well, there are certain factors that should inform the disarmament. One of them is a guarantee to security. Secondly, the infrastructure should be improved so that emergency services can be availed to these people if and when they need it. The other one has to be what we call the right-based approaches, which is an international principle. This principle says that the government must work with the community to address an issue. After all, the communities are the ones who are holding these illegal arms. And it is only after they are convinced that whatever is being done is for their benefit that they will cooperate And there is nobody who is better placed to ensure or guarantee security than the people themselves.
The thing that you've picked up from there, ya kwamba umeona ni important points zenye amesema.
Amesema muhimu sana ni kwamba you cannot disarm the people if you're not going to guarantee them the security which they are trying to provide themselves. So that's a very important point.
Yeah, there should be a proportional balance. The more they disarm, the more the security. Not just an assurance that we will give you. Wanafaa waoneshe we are taking the security to you. So when they provide the security after wameona ndio hao askari wenye wanatu protect, then now they can say we can bring your weapons.
And how exactly can we protect these borders? Kwa sababu si ati the Kenyan army has not been deployed there. It's been deployed there. And they wako at a 5 kilometer to 10 kilometers radius they're guarding, yeah? But you see, it's a very big border, si ndio? It's a very long stretch of land. So, wewe, in your opinion, what can be done? Kwa sababu at the moment, it's beacons, eh?
Pale kuweka beacons hata haisaidii. Kwa sababu unapata saa zingine umeenda umepita border, hata unaweza kuwa umeingia huko ndani, hata hujui mahali mpaka ya Kenya imefika. Kwa zile beacons hata zingine zimefunikwa na mchanga, hata huioni. Sema kama pande ya Northeastern kule hakuna manyumba, hatunaweza sema oh, hii ni pande ya Kenya, hii ni pande ya Somali. Kwa hivyo yenyewe ni gumu. Saa zingine unastukia hata wale wameingia, watania sasa sijui waweke sijui ukuta sasa.
Wajua wale hao sasa Merille wako na hizo silaha zao ni kali kushinda hizi za wanajeshi wa Kenya ama vipi? Sasa kitu cha kufanya ni hivi, kama na yule wanajeshi pia wapewe silaha ambazo ziko poa zaidi kushinda zile zao.
Of late, they're just attacking us. It's like there's nothing you can do. Migingo amechukua, it's not Somalia anatusumbua, Ethiopia, every time. Do you think there's a picture they've painted like Kenyans are West make?
Government imeprove kuwa reluctant. There's so much have happened before and there's nothing that has been done. Wanaona, hawa watu, even if we do it again and again and again, there's nothing that is being done. So wana get ile courage ya even to try a higher thing.
Si ati serikali haiwezi. Kama ukikumbuka pande ya Northeastern vile kulikuwa kama shifta. Tena hii ya juzi juzi hapa Mount Elgon. Serikali ikiamua chochote inaweza. Wao ndio na relax na wakiamua hata hiyo watu watamalizwa within one week wataweza.
Okay, what I want is the government to, okay, I heard that the commander-in-chief has not given the order his people to go on the ground and attack the foreigners. So maybe my urge is for him to give the orders. Diplomacy to me does it work well.
Hizi serikali mbili vile ninavyoona hizi zimeshindwa kutatua hilo jambo. Kwa hivyo wafanye hivi, kama wazee waende wakae hivi, waangalie vile watakavyoongea wakae, ala kama kuna ile intermarriage wafanye pia, unajua hiyo pia inaweza solve. Ama kuna NGOs pia ziko huko, wafanye activities zile ambazo zinaweza leta hizo communities pamoja hivi.
No, wao walikuwa wanaenda kubuy zile vitu hawana, but kama ingekuwa iko developed wangekuwa wanaenda, so wangekuwa na wao. Yeah.
So in that sense, what kukwe develop?
Yeah, kukuwe developed.
Wamekuja kuona Kenyans ni watu wapendi vita. Kwa kama pande ya Garissa ulikuwa unapata hao watu kutoka Somalia wanakuja wananunua vitu Kenya na baadaye wanakuja tu wanapiga tu wale wa Kenya wenye wamewasaidia na hiyo vitu. Kwa hivyo yule mtu amezaliwa na ile roho ya kupigana, hakuna vile hata ukimpatia nini baadaye atakuchabulia.
Education is very important. Hawa Wasomali wa Ethiopia, they should go to school and wasome, because some of these things ni literacy na lack of primitivity ndio inafanya hii maneno.
Tumesema sisi ni wasofti basically.
Yeah. See, nakwambia in all of Africa, Kenya ni last body. Unakumbuka shule last body ndio alikuwa anateswa. Ananyang'anywa scones. Kenya is like that. And look at Ethiopia, eh? Those guys, very dangerous. Using the music they make. At Haile Selassie, 6 million ways to die. Kill them. Sisi hapa tu tunaimba kigeugeu.
Lakini unajua, but JB, unajua JB, although JB, you need to look at it this way.
I'm going to Ethiopia.
Yani ni the balance of the two. We have to still be diplomatic, but still, yeah, make sure that we can provide security for our citizens.
Yeah. Tuoneshe. It's true.
So it's a bit tricky.
Yeah. It's true.
Au sio?
But I'll advise the government to deploy everyone. Air Force, eh? Salvation Army, City Council. Send everybody there. The borders. Yeah.
Smiley JB.
Yes. I'm very happy today.
What are we doing now?
You, mi nakaa hapa, wewe uende kwa streets ukachukue maoni ya watu alafu urudi. Serious.
Mi naona waachiwe hizo guns 'cause imagine they are not secured. Hawa watu government haitaki kupeleka security huko, Na hizi guns zao ndio zinawa help.
Ni vizuri serikali ichukue hizo bunduki alafu iwapatie security.
Hakuna haja gava iwanyang'anye hizo guns. Let them use the guns kupata hiyo security yao yenye wanataka, cause kila mtu sahii anataka kulive.
Vizuri tu kunyang'anywa hizo nini, hizo bunduki. Si eti ni kwa nini, ni vizuri kunyang'anywa hizo bunduki.
Waachie, kwa sababu ni Wakenya wengi wanakufa na hao ni kama wajali, unajua wanajali themselves.
Naona iwachie kwa sababu ikichukua watakuwa vulnerable kwa hao watu kutoka Somalia, sijui Ethiopia, hao wa nini. Sasa ndio wajilinde wenyewe.
Hayo ndo maoni ya watu huko kwa streets, au sio JB?
Yes.
Kwa sasa we are going for a short break, we'll be right back.